Kazi yetu ni kuifurahia na kuishangilia. Jina lako lipate heshima asubuhi ya leo. Jina lako lipate heshima Alhamisi ya leo. Jina lako lipate heshima masaa yote 12. Na ndio maana tuko hapa, si kwa bahati mbaya. Tumekusudia ili wewe useme nasi Bwana. Neema yako yatosha masaa yetu na siku yetu, kwa utukufu wa jina lako, katika damu ya Yesu Kristo. Malaika waliozamu na wasiozamu tunawakaribisha sasa ili waseme na kutuhudumia kwa utukufu wa jina lako, katika damu ya Yesu Kristo. Usikie kuomba kwetu. Amen. Amen. Naomba tukae tupite kwenye neno la Mungu kwa dakika chache, alafu tupate muda wa kuomba. Kama unakumbuka, tunaangalia kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 33 ule mstari wa 15. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 33 mstari ule wa 15. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari ule wa 15. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari ule wa 15, Musa anapoweka msimamo na kusema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Kasema pamoja na kwamba Musa ni kiongozi, lakini jambo la kwanza ni kiongozi anayehitaji kuongozwa. Hilo ni jambo muhimu sana. Ni kiongozi anayehitaji kuongozwa. Hilo ni jambo muhimu sana. Lakini pamoja na hayo pia Musa anaweka msimamo kwa Mungu kabisa, anaweka msimamo ya kwamba usipo kwenda pamoja nasi, kwa kweli hatutaondoka hapa. Kwa nini? Hatutakuwa na uhakika na safari tunayokwenda. Kwa hiyo tunataka tuende na wewe ili tuwe na uhakika kwenye safari yetu. Na ndio maana asubuhi ya leo tunapokuja hapa, tunataka tuwe na Mungu ili tuwe na hakika na siku yetu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Lakini jana tukatazama ile mistari ya kwanza kwenye ile sura ya 33. Tukatazama ile mistari ya kwanza kwenye ile 33 ule mstari wa pili anaposema, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Kasema mwanzoni, wakati wa mazungumzo haya kati ya Musa na Mungu, mwanzo kabisa hapa kwenye hii sura unaona Mungu anawakatalia kwenda nao. Lakini kwa nini anawakatalia? Anatoa na sababu. Anatoa na sababu. Anasema kwa sababu mna shingo ngumu. Na tafsiri ya shingo ngumu maana yake ni kukataa makatazo na maonyo yanayotoka. Ndiyo maana ya shingo ngumu. Sasa anasema nimewaonya mara kadha wa kadha, nimewakataza mara kadha wa kadha, hamtaki. Na mimi sitaki kuwaua njiani, nitakasirika, nitawaua, sitakwenda pamoja nanyi. Kwa hiyo anasema nitawatumia tu malaika. Ni huruma tu. Hii ni huruma tu ya Mungu pamoja naye. Sasa mimi nitawatumia malaika. Lakini bado Musa hakubaliani. Bado Musa anakataa. Maana yake nini? Kukataa kwake anawashawishi wenzake sasa waingie kwenye toba. Waingie kwenye toba, waondoe hili neno shingo ngumu, ili Mungu awe tayari kutembea pamoja nao. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Viko vitu vinaweza kuzuia Mungu asitembee pamoja nasi. Na ndio maana mara nyingi nasema kuwa na Yesu ni jambo namba moja, lakini unamtumiaje ni jambo namba mbili. Mungu asifiwe.
Amen.
Angalia kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 4. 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 Nataka nisome ule mstari wa 35. Marko Mtakatifu sura ya 4. Nataka nisome ule mstari wa 35. Ule mstari wa 35, Marko Mtakatifu sura ya 4 mstari ule wa 35. Anasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia atuvuke mpaka ng'ambo. 36. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuweko pamoja naye. 37. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chomboni, hata kikaanza kujaa maji. 38. Na yeye mwenyewe alikuwepo katika sheti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Mungu asifiwe. Si kitu kwako kuwa tunaangamia.
Ni kwamba hawa wanafunzi wamemaliza mkutano na sasa wanataka kuvuka ng'ambo ya pili ya mto, lakini kwenye chombo ambacho wanavuka nacho Yesu yupo. Lakini pamoja na kwamba Yesu yupo, bado wanapata dhoruba kubwa, mpaka wanafika mahala wanasema si kitu kwako, si tunaangamia. Maanake wameshaona kabisa wanaangamia, wameshaona kabisa wanaangamia, ndipo wanapomwamsha. Tafsiri ya kwanza wanasema wakati wanamwamsha, walikuwa wanamwamsha kwa sababu walikuwa wamechoka kutoa maji kwenye kile chombo. Hawakumwamsha kwa maana ya kwamba wanajua ana nguvu za kutuliza upepo. Jambo la kwanza kwamba walikuwa wanamwamsha ili na yeye awe sehemu ya kutoa maji kwenye chombo. Lakini kumbe hawakujua kwamba wana mwenye uwezo wa kutuliza upepo, wana mwenye uwezo wa kutuliza dhoruba. Ndio maana nikasema unaweza ukawa na Yesu lakini usijue kumtumia. Unaweza ukawa na Yesu lakini amelala. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa Musa anataka Yesu aliye hai, anataka Yesu aliye macho. Ndio maana anaweka mkazo. Anasema, usipokwenda pamoja nami hasitaondoka hapa, kwa sababu ninakokwenda sina hakika na usalama. Ili niwe na hakika na usalama, kubali kwenda pamoja na mimi. Ili siku yangu iwe nzuri, kubali kwenda pamoja na mimi. Ili nipate riziki fresh kutoka mbinguni, kubali kwenda pamoja na mimi. Ili nisiwe na mtu wa kuondoa furaha yangu siku nzima, kubali kwenda pamoja nami. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe. Kwa hiyo wanafunzi wako na Yesu yupo kabisa, na Biblia inaweka wazi kabisa amelala. Inaweka wazi kabisa amelala. Sasa unaweza kutafakari Yesu wako yuko macho au amelala? Kwa hiyo kuwa naye sio shida, ila uko naye kwa namna gani? Hilo ndilo hoja. Inawezekana unaye lakini amelala. Kwa hiyo kuna vitu kama amelala, uwe na hakika kuna vitu vitastaki, kuna vitu havitatembea kwa sababu Yesu wako amelala. Asubuhi ya leo tunataka tuseme Yesu tembea pamoja na sisi siku nzima. Kwa nini? Ili furaha yetu ipate kuwa timilifu. Kwa sababu kuna wakati tunakumbana na furaha ambazo sio timilifu. Na ndio maana anasema kwenye Yohana Mtakatifu 16:24, anasema hata sasa hamkuomba neno lolote, ombeni katika jina langu na mimi nitawapa, ili furaha yenu iwe timilifu. Maana kuna wakati furaha zetu sio timilifu. Tunaianza asubuhi namna hii, lakini kuna masaa yana huzuni, kuna masaa yana furaha, kuna masaa yana huzuni, kuna masaa yana furaha. Kwa hiyo sio timilifu. Sasa anasema hata sasa hamjaomba neno lolote, ombeni katika jina langu nitawapa, ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Na sisi tuko hapa si kwa bahati mbaya, tunataka kutengeneza siku yetu. Hii siku tunayotaka kuitengeneza ili iwe furaha yetu ipate kuwa kamilifu. Kitabu cha Marko sura ya 12. Kitabu cha Marko sura ya 12 mstari ule wa 24. Kitabu cha Marko sura ya 12 mstari ule wa 24. Marko 12 mstari wa 24. Marko 12 mstari ule wa 24. Marko 12 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akawaambia, je, ampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Ngoja nirudie. Yesu akajibu akawaambia, je, ampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwamba mnapotea. Na Yesu hapa alikuwa anazungumza na Masadukayo kwamba hamjui sababu ya kupotea kwenu, hamjui sababu ya kutokufanikiwa kwenu, hamjui sababu ya kutokusogea kwenu. Ndio anataja sababu, anasema ni kwa sababu hamjui maandiko na uweza ulioko ndani ya maandiko, hamjui. Lakini kama mngejua maandiko, lakini mkajua uwezo ulioko kwenye maandiko, kwa sababu kujua maandiko ni jambo namba moja, lakini kujua nguvu iliyoko ndani ya maandiko ni jambo namba mbili. Kwa hiyo kama mkijua maandiko na uweza ulioko humo ndani ya maandiko, hamtapotea. Maana yake ni nini? Mtafanikiwa. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbe, kwa mstari huu mafanikio yetu yamefichwa ndani ya maandiko. Mungu asifiwe.
Amen.
Kwa mstari huu mafanikio yetu yamefichwa ndani ya maandiko.
Kwa nini? Kwa sababu ndani ya maandiko ya Mungu ndiko kuliko na njia za kupita kwetu, ndiko kuliko na njia za kufaulu kwetu. Lakini nje na maandiko kuna mahangaiko. Ndio maana anasema, ndio maana mnapotea. Kwa nini mnapotea? Ni kwa sababu hamjui maandiko. Lakini sio tu kutokuyajua, lakini hamjui uweza na nguvu zilizoko ndani ya maandiko. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana kumtaka Mungu na nguvu zake. Ni muhimu sana kufanya maamuzi ya kweli ya ndani ya kwamba tembea pamoja nasi. Manake nini? Unaposema tembea pamoja nasi, uwe na hakika umeondoa vinavyoweza kusababisha Mungu kukataa kutembea pamoja na wewe. Navyo ni nini? Ni kutokukubali makatazo, ni kutokukubali maonyo ambayo Mungu anayaachilia kila siku kwetu. Ili njia zetu ziwe sawasawa, aweze kutembea pamoja nasi, ni lazima shingo zetu zisiwe ngumu. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana hii Marko 12:24 anasema mnapotea kwa sababu hamjui maandiko. Lakini hata mkiyajua uweza ulioko ndani ya maandiko hamjui. Kwa lazima tumtake Mungu na nguvu zake ili atembee pamoja nasi. Tuweke msimamo kama wa Musa ya kwamba hatutaondoka hapa, ya kwamba hatuwezi peke yetu. Kwa hiyo lazima uwe sehemu ya siku yetu, lazima uwe sehemu ya masaa yetu 12 ya siku ya Alhamisi. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Na akiwa sehemu ya masaa yetu, uwe na hakika furaha yetu itakuwa timilifu. Ule mstari wa 14 pale juu kwenye kitabu cha Kutoka 33, ule mstari wa pale juu anamwambia Musa, anasema uso wangu utakwenda pamoja nanyi, haitoshi nitawapa raha. Sasa ili tupate raha siku ya leo, kwa sababu ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Ndivyo tunavyosoma kwenye ile Zaburi ya 118 mstari wa 24, anasema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, kazi yetu ni kuifurahia na kushangilia. Sasa ili tupate hiyo furaha, ili tupate kuishangilia hiyo siku moja, lazima tutengeneze mazingira ya kuhakikisha Mungu yuko tayari kutembea pamoja nasi. Kwa sababu unaona anachomkatalia Musa, anamkatalia kwa sababu mazingira yao hayakuwa sawa sawa. Ndio maana anasema mna shingo ngumu kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo mazingira yakikaa sawa sawa, uso wake unatembea pamoja nasi. Lakini ukitembea pamoja nasi, anatupa raha. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu atupe raha siku nzima ya siku ya Alhamisi.
Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na sasa nataka tuende mbele za Bwana. Tumwambie Mungu, hatuko tayari kuwa na shingo ngumu. Tuko tayari kusikiliza makatazo na maonyo ya kwako, ili uwe tayari na wewe kuingilia masaa yetu na siku yetu. Naomba usimame. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, o nawe Bwana, nataka kusema nawe, o nawe Baba, nawe, nataka kusema nawe, o nawe Bwana, nataka kusema nawe, o nawe, nawe, nataka kusema nawe, o nawe Bwana, kusema nawe, o nawe, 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 nataka kusema nawe, o nawe Bwana, maisha yangu Baba, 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 nataka kusema nawe, o nawe Baba, nataka kusema na Yesu, nawe, Baba, nawe, nataka kusema na Baba, nawe Yesu, nataka kusema na Yesu, nawe, nawe, nataka kusema na oh, nawe Kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe, wewe Baba, katika damu ya Yesu Kristo tuko mbele za kwako asubuhi ya leo, siku ya Alhamisi Bwana, ambayo ndiyo siku uliyoifanya, hii ndiyo siku uliyoifanya, hii ndiyo siku uliyoifanya katika damu ya Yesu Kristo. Hii ndiyo siku uliyoifanya Bwana, hii ndiyo siku uliyoifanya Bwana, na unasema tuifurahie na kuishangilia katika damu ya Yesu Kristo. Hii ndiyo siku uliyoifanya Bwana, na sisi Yesu Kristo, kuamka kwetu ni ishara ya kwamba unatupenda Bwana. Kuamka kwetu ni ishara ya kwamba umetulinda usiku mzima katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo tumesogea kwako kwa toba. Uturehemu Bwana na kutusamehe Yesu, uturehemu Bwana na kutusamehe Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, kwa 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 damu ya Yesu Kristo. Oh, tumesogea kwako kwa toba, tumesogea kwako kwa toba. Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Na masaa yetu 12 tunaomba toba, masaa yote 12 katika damu ya Yesu Kristo. Habakuki anakumbusha kwenye sura yake ya 3 ule mstari wa 2 anaposema, e Bwana, katikati ya ghadhabu ukumbuke rehema, katikati ya hasira kumbuka rehema. Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, katika damu ya Yesu Kristo. Masaa yote 12 ya asubuhi tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba. Masaa yote ya asubuhi 12 tunaomba toba katika damu ya Yesu Kristo. Tunaomba toba kwa ajili ya hali ya hewa, tunaomba toba kwa ajili ya mazingira, tunaomba toba kwa ajili ya ofisi zetu, tunaomba toba kwa ajili ya biashara zetu, tunaomba toba kwa ajili ya uchumi wetu, tunaomba toba kwa ajili ya maisha yetu katika damu ya Yesu Kristo. Ulimwambia Musa ya kwamba sitatembea nanyi kwa sababu mna shingo ngumu. Yesu, twaja kwako kwa toba, twaja kwako kwa toba katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Manake tutengeneze mazingira na wewe tukubali kutembea pamoja nasi siku nzima, masaa yote 12, asubuhi yote ya Alhamisi, tembea pamoja nasi Bwana. Ndio maana tumekuja kwako kwa toba, ndio maana tumekuja kwako kwa toba katika damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, sisi na masaa yetu, sisi na siku yetu, uturehemu jemedari, uturehemu mwenye uweza, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Mioyo yetu imefanya maamuzi, mioyo yetu imefanya maamuzi, tembea pamoja nasi. Mioyo yetu imefanya maamuzi, tembea pamoja nasi katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mioyo yetu na maisha yetu inafanya maamuzi, tembea pamoja nasi. Ndio maana tuko hapa asubuhi, ndio maana tuko hapa asubuhi ili tuanze pamoja na wewe Bwana katika damu ya Yesu Kristo. Siku ya Alhamisi tumeitamkia baraka. Alhamisi kaa upande wetu, usijae mapoza Alhamisi, usijae mapoza Alhamisi, kaa upande wa kwetu katika damu ya Yesu Kristo. Masaa yote 12, masaa yote 12 tumeachilia baraka za Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna wa kuondoa furaha yetu, hakuna wa kuondoa furaha yetu siku ya Alhamisi, hakuna wa kuondoa furaha yetu katika damu ya Yesu Kristo. Wewe Mungu unasema kwenye kitabu cha Kutoka 33:14 ya kwamba uso wangu utakwenda pamoja nanyi, nami nitawapa raha. Oh Yesu Kristo, utupe raha siku ya Alhamisi, tupe na riziki zetu za siku ya leo, ile unavyosema kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 11 ya kwamba utupe riziki zetu za leo. Nasi tunaomba riziki za leo, tunaomba riziki za leo, tunaomba riziki za leo katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Utupe riziki zetu za leo, utupe riziki zetu za leo kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Uwezo wako Bwana utembee pamoja nasi.
Na nguvu zako Bwana, tupe kuyajua maandiko, tupe kuyajua maandiko ambayo katika hayo Bwana tunapata maelekezo ya kutusaidia Kristo, tusipotee Bwana, siku nzima tusipotee na shetani asitushinde, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, siku nzima, siku nzima, wewe upande wa kwetu au upande wetu jemedari, katika damu ya Yesu Kristo, jina lako lipate heshima. Kwa damu ya Yesu Kristo, jina lako lipate heshima. Kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, Alhamisi yetu ikae upande wetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Adui, achia njia za kwetu, achia masaa yetu ya asubuhi, achia masaa yetu ya mchana, achia masaa yetu ya jioni. Tumetamka baraka katika damu ya Yesu Kristo. Alhamisi umebarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo, masaa yote 12 umebarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Heshima ni za kwako Bwana, kwa sababu wastahili jemedari, wastahili jemedari, wastahili Mungu mwenye uwezo, wastahili Bwana, hatuna kama wewe jemedari, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Unaweza, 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 ee Mwokozi, unaweza, ee Mwokozi,